Rais Uhuru Kenyatta sasa amesema kuwa Kenya ina uwezo wa kuandaa mashindano yoyote ya kimataifa yakiwemo mashindano ya riadha ya dunia mwaka 2025. Uhuru aliyasema haya baada ya kuandaa mashindano ya kufana ya dunia ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 mwaka 2017 na wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka 2021. Ni ishara tosha kuwa Kenya ina uwezo wa kufanikisha maandalizi yoyote. Kenya tayari imeomba ombi la kuandaa mashindano ya dunia ya riadha mwaka 2025 pamoja na mataifa ya Japan, Poland, hali kadhalika Singapore.
Very good times as well.
Rais Uhuru Kenyatta na mama taifa Margaret Kenyatta walijumuika na maelfu ya mashabiki wa riadha katika uwanja wa Kasarani kuhudhuria makala ya tatu ya mashindano ya KipkeinoClassic. Akizungumza baada ya kufungua rasmi mashindano hayo, Rais Kenyatta alidokeza kuwa Kenya ina uwezo wa kuandaa mashindano yote ya kimataifa.
And we are truly hopeful that after successfully concluding this event in 2025, Kenya will be the first African country to host the International Athletics World Championship. And this is our endeavor because this is without doubt home to the sports champions of the world.
Uhurualisema kuwa maandalizi ya mashindano ya kufana ya dunia ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 mwaka 2017 na wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka 2021 ni ishara tosha ya uwezo wa Kenya.
Off to a better start, Omanyala gets a good start as well. He's going to go.
Kwenye baadhi ya mbio kubwa, mshikilizi wa rekodi ya bara Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala alionyesha umahiri mkubwa na kushinda fainali ya mita 100 huku mashindano ya KipkeinoClassic yakikamilika katika uwanja wa Kasarani.
Omanyala lights it up at the Moi International Sports Center, Kasarani, at the KipkeinoClassic. The only thing left is to look at the time.